Afisa mkuu mtendaji wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC Ezra Chiloba amechukua likizo ya wiki 3. Ezra Chiloba amesema kwamba amechukua uamuzi huo binafsi wa likizo kutokana na wito wa upinzani kutaka ajiuzulu ili asiwe miongoni mwa maafisa wakuu wa IEBC wakati wa marejeleo ya kura ya urais. Upinzani ulitaka Chiloba ajiuzulu baada ya usimamizi mbovu wa kura ya Agosti 8 uliochangia mahakama ya juu kubatilisha matokeo ya kura ya urais. Mtazamaji, tutakuwa tukikueleza mengi zaidi katika taarifa zetu za baadaye, lakini tupate picha hizo.
His departure will not have much impact in as far as preparations are concerned. The assumption is that Ezra Chiloba was like a one-man show and running the entire commission. That is not the true picture. The commission is run through the commissioners, through plenary decisions, and in addition to that, the secretariat has its own management meetings where they discuss issues and plans and how to implement actions. And so that is not the correct picture.